Yawa MAZE FC.
Allez, premier. Fika. Ok. Tulia. Voilà. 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 Changez. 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 Allez. Freddy.
Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, hapa tuko ndani ya uwanja wa Umoja mjini Uvira ambapo kumepigwa mechi kati ya MAZE FC na Makasi, na tunakuwa na kocha wa MAZE FC ambaye ni Gula Bebe ambaye atajua nini etat d'esprit yake kwa par rapport na mechi ya leo. Jambo kocha.
Jambo ndugu mtangazaji.
Ndio, leo mmepiga timu ya Makasi bao 3-1. Nini mbinu ambayo mmetumikisha ili kupiga timu hii?
Kwa kweli timu hii tulijua kwamba fatana na mechi yenyewe wanacheza kwamba tunapasha kuganye timu hii kwa sababu niliprepare wachezaji endurance ya mzuri, walikuwa bien préparé endurance na morale yao ilikuwa bien parce que biko na prime yao ya match gagné. C'est pour ça que uliona wachezaji wanajituma kupata hii resultat leo. Ndio.
Na kwenye kipindi cha kwanza MAZE FC imeonekana kuwa na ubunifu mzuri sana kwa kucheza ndani ya uwanja, lakini kwa kipindi cha pili kumekuwa sasa kunapunguka nguvu. Ilikuwa ni nini hasa?
Ndio, kwa kipindi cha kwanza tulicheza kwanza jeu collectif, mais deuxième mi-temps sasa niliona tunamaliza 1-0, nikamwambia naona il faut tucheze ma style direct kutafuta nombre de buts, donc tutafute score ikuwe mingi. Ndio maana uliona kama jeu collectif haikukuwa mu deuxième mi-temps parce que ni système de jeu nilichange par rapport na première mi-temps. Ouais.
Neno lako la mwisho na neno la tumaini kwa wale mafans ambao wanapendelea timu ya MAZE FC.
Kwa wafani nawaambia tu waunge mkono timu ya FC MAZE. Mimi nawazia hii mwaka ni mwaka ya MAZE, hawatakuwa déçus. Il faut tufixe, il faut objectif yenyewe tuifixe na comité, il faut ifike kumwisho, kwa sababu mnaomba soutien wa fanatique na comité na wachezaji wote pour que tufikie ile objectif ya kufikisha ekipe mu Ligue D. Ndio.
Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, hapa anakuwa na kocha ambaye mtamjua ni kocha wa timu gani. Jambo kocha.
Jambo jambo mzee.
Unayeitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Abajo Amani.
Ndio.
Yeah.
Na umekuwa kocha wa timu gani?
Nilikuwa ni msimamizi wa timu ya FC Makasi.
Ndio. Na kwa upande wenu mmekuwa haswa wapi na mpige kichapo hichi bao 3-1?
Ambo kwa kukwama hakuna sehemu tulikwama. Sema nini? Unajua ndio mpira ulivyo, yani ya kuna kupigwa, kuna kupiga na kuna kugawa.
Ndio. Ndio.
Yani ile chance tulikosa sisi wenzetu wakawa wameipata niseme yani.
Ndio.
Yeah.
Na nini haswa mbinu ambayo imetumikishwa, kwa sababu kwa kipindi cha kwanza mlipotea, lakini kipindi cha pili mkaonekana mkapiga bao moja. Ilikuwa ni mbinu gani hasa?
Bo, hapakuwa cha ajabu zaidi tu kuwapatia wapeti morale ile motivation tu, na ndo walijituma mpaka tukapata ile bao hata moja na sisi.
Ndio.
Je, haikuwa kosa ya goalkeeper? Kwa sababu goalkeeper alidaka hata vile alikuwa ana magaa na vitu vingine kadhaa na majeruhi majeruhi, haikuwa ni shida zaidi?
Hapana, haikuwa sababu kisa goalkeeper, hapana. Goli zinaingia na hakuna goli yenye iliingia kusema eti goalkeeper amefungisha, hapana. Yeah.
Ndio, mashabiki wategemee nini siku zijazo? Je, kipigwa ama victoire?
Hakuna timu inakujaga mchampiona kwa kutegemea timu malize mpaka kupigwa pigwa, hapana.
Ndio.
Yeah. Pole pole sura itakuja na tutafanya vizuri tu yani. Hakuna wenye vitaharibika.
Ndio.
Yeah.
Mashabiki utaambia nini sasa? Je,
Wazidi tu kuja yani, wajipe moyo, wazidi kuja kwa wanaangalia angalia.
ndio.
Yeah, tutafanya vizuri msura ya mbeleni huko yani.
Tunakushukuru.
Sawa sawa man.
Hujambo?
Jambo.
Tumekuona ulikuwa deuxième kocha wa timu ya Makasi. Nini umeona haswa kwa timu jinsi ilikuwa inacheza uwanjani kwa kipindi cha kwanza cha pili hapa?
Kwa kweli kwa machi hii ambayo tunatoka kumaliza hapa, tumekosoa wajoueur wetu, baadhi ya wajoueur wamoja wamekatika.
Ndio. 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 Katika ndio.
Ile pumzi ya kumalizia 90 minutes ilionekana kama tumejitahidi sana kucheza 45 minutes ya mwanzo, afu hii deuxième mi-temps tukaziwia sana, tukaachia hii équipe i espace tu, donc ikatuchezea demi terrain mu terrain. Sasa pale tukakuwa tunapata charge ya mingi sana na équipe, baadhi ya wajoueur wetu wengi wa titulaire wakuonekana kwa hii match ya leo, lakini tunaangalia kama match ambayo tutacheza tena match ya kufata, tutajitahidi tuonekane sisi wote kusudi tupate victoire.
Ndio. Tunakushukuru.
Ndio, asante.
Asante sana. Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana WK TV, kama unavyoona mwenyewe mechi jinsi ilivyopigwa hapa kwenye uwanja wa Umoja kwenye michuano ya Atante Ribena Football ya hapa mjini Uvira League local championnat local hapa mjini Uvira, ambapo timu ya MAZE FC imenyakua ushindi kwa bao 3-1 kwa kuipiga timu ya Makasi. Umejua nini na makocha wamekwambia kisa cha kutuma timu moja kupigwa, na umejua mengi sana. Natumaini nati pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe ili kila wakati upate kujua mambo ya michuano na mechi ambayo inakuwa ikiendelea hapa kwenye uwanja wa Umoja. Mimi mbele ya kamera ni Roger Seko Rafala ambaye niko mtangazaji wako wa habari za michezo, na nyuma ya kamera alikuwa na GBM. Endelea pamoja nasi. Asante kwa muda wako.